Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Hapo hapo. Good morning, ma'am Ambassador Amina Mohamed.
Good morning. Good morning, Melody.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Kuna shilingi milioni 100 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kucushion wasanii kipindi hiki kigumu cha corona. Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba wakati tunaambiwa kwamba kuna shilingi milioni 100 za kucushion wasanii, msanii ni mtu gani? Ama hizi pesa zimetengwa kwa minajili ya watu ambao wanafanya nini haswa? Kuna wale ambao watafaidika na kuna wale wengine wataachwa nje. Ama kwa maneno yako labda utufafanulie tujue ni akina nani haswa ambao mnawaangazia katika kuwapa hizi pesa.
Ningependa kwanza kuwasalimia na kutoa salamu na shukrani zangu nyingi sana
Naam.
Asante.
kwa wafanyikazi walio katika mstari wa mbele ambao wamejitoa mhanga kutoa huduma zao kwa taifa na raia wenzao kuhakikisha tunazuia kuenea kwa janga hili.
Mhm.
Nikishasema hivyo, ningependa pia kuchukua nafasi kueleza kwamba hakuna mtu ambaye atawachwa nje.
Mhm.
Mtu yeyote ambaye anajiita msanii ambaye ana kazi ambazo amezitoa, wote wanaweza kujiandikisha na wote watahudumiwa kufuatana na zile taratibu ambazo tumeziweka.
Mhm.
Na tuko na department zetu ambazo zitafanya hizo kazi.
Mhm.
Nafikiri nilikuwa nimesema hizo department zenyewe juzi, lakini ninakurudia hivi leo ni idara ya utamaduni ambayo itawasiliana na wasanii wa uchoraji ili kupaka picha rangi, kuchora, kupiga picha, sanaa za kazi za mikono ikiwemo mapambo ya vilulu au shanga, michoro ya katuni,
Mhm. Mhm. Mhm.
na wengine kama hao.
Mhm.
Tuna tume ya muziki ya kudumu ya rais.
Mhm.
Tume hiyo itawasiliana na wanamuziki na wachezaji ngoma katika sekta hii ili kutoa ufahamu.
Mhm.
Ya tatu ni idara ya kumbukumbu ya Kenya, Kenya National Museums.
Aha.
Itashirikiana na wasanii wa kuchora picha ukutani na grafiti.
Mhm.
Wale wanaweka maneno ukutani na wanachora ukutani katika maeneo mbalimbali ya umma kueneza ufahamu wa masuala ya afya katika kukabiliana na jangwa hili.
Kabisa. Mhm.
Ya nne ni kituo cha utamaduni cha Kenya, Kenya National Cultural Center, kinachojumuisha the Kenya National Theatre, kitashirikiana na waigizaji, watungaji mashairi, wakariri wa maneno, watambaji kueleza hadithi zetu za kila aina, including zile zinahusu jangwa la COVID-19 na jinsi jamii zetu zinakabiliana na jangwa hili.
Mhm. Mhm.
Na ya tano ni tume ya filamu ya Kenya, Kenya Film Commission.
Mhm.
Imeshirikiana na watayarishaji filamu kutayarisha filamu kuhusiana na mambo mengi, lakini pia ambayo inahusiana pia na jangwa la COVID-19.
Aha.
Kwa hivyo kuna hizo department tano zetu ambazo zitashughulikia mambo haya. Kesho tutakuwa na press release ambayo itaeleza jinsi watu wanaweza kujiandikisha.
Mhm. Aha.
Nimehakikishia wasanii ya kwamba haitachukua muda mrefu. Wakifanya application yao baada ya masaa 48 watakuwa wamepata majibu. Wakipata majibu, wale watakuwa wamepata nafasi, watatumiwa pesa zao haraka haraka. Na itakuwa pia direct transfer. Na tumefanya hivi kwa sababu hatutaki hizi pesa zipotee, hatutaki hata shilingi moja ipotee
Mhm. Mhm.
ikitumiwa kwa administrative costs ama kwa overhead. Sasa hizi pesa zote ziende kwa wasanii wetu.
Mhm. Aha. Waziri, kuna kitu kimoja ambacho lazima kiele. Vile umesema kwamba hatutaki hizi pesa zipotee, tunataka ziende haraka kwa wasanii. Wakati umesema kesho uzuri ni kwamba utawaeleza wasanii namna ambavyo watawasilisha kazi zao na kadhalika. Tunazungumzia Tunawazungumzia wasanii karibu over, nikikunukuu tu kwamba over 100,000 wasanii hawa watu wote ambao wanazungumzia.
Kesho tutakuwa na press release.
Sasa hawa watakula ngapi ngapi jamani? Manake kuna wengine sasa hivi ndio wanabuni, kuna wale ambao pengine wamezoea, yani ni veterans. Itakuwa ni wale ambao wanaibukia chipukizi ama ni wote tu kwa jumla?
Tunatumaini ya kwamba tutafikia maisha zaidi ya watu 20,000, wanamuziki, waigizaji, wasanii.
Mhm. Yes.
Na kwa vile sisi tunavyofikiria ya kwamba hao 20,000 kufuatana na halmashauri ya kitaifa ya takwimu ambayo inakadiria ya kwamba kila nyumba ina wastani kiwango cha watu 3.9.
Mhm. Aha. Aha.
Hivyo basi manufaa ya mpango huu ni kwamba kwa kila mtu atakayefikiwa, watu wapatao 3.9 katika kila nyumba watakingwa na athari mbaya ya kiuchumi, na kwa hivyo tunafikiria ya kwamba tutawafikia watu zaidi ya 80,000.
Aha.
Malipo yatategemea na vile kazi itakuwa.
Oh, aha.
Kama ni kazi complex, kama ni kazi sio complex sana. Pia tuko na list ya vile watu walikuwa wanalipwa zamani wakifanya gig, wakitayarisha nyimbo, kwa mfano, sasa walikuwa wanalipwa.
Mhm.
So tuko na hiyo pia, tuko na hiyo list pia.
Kwa hivyo mna utaratibu.
Kwa hivyo kesho nafikiri, yes, tuna utaratibu, na kesho nafikiri utaratibu huo wote utaelezwa vizuri, kila mtu ataelewa, na tunatumaini ya kwamba ikifikia Jumatatu tutakuwa tumepata applications nyingi sana.
Mm.
Na ningependa kuplead sana watu wote apply. Tunataka hizi pesa zitumiwe na wanasanii wetu, tunataka tuwasaidie kwa muda huu ili waweze pia kusaidia familia zao.
Kuna wale wasanii ambao huenda waziri umesema kesho utatoa utaratibu tu, lakini wajua kwamba kuna wale watadhani ni wasanii wa Nairobi, ni wasanii kote nchini mpaka vijijini.
Lakini tumesema kwamba itafikia kaunti zote zetu 47.
Mm. Aha.
47 zote zitashughulikiwa. Na pia tumesema kwamba lazima tuwe na gender equity ili tuangalie pia dada zetu, mama zetu ambao wako kwenye wasanii, na pia wale watu wetu wanaishi na disabilities, pia wao tunataka wasaidike.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba itakuwa na spread nzuri sana, na kwamba watu wengi watanufaika na kufaidika.
Kuna wale najua Melody ana swali anataka kuuliza tu, lakini waziri wajua itakuwa, najua uliongea na Mkala weekendi, lakini asubuhi ya leo kuna wanaspoti ambao watasikiza sema huyo ni waziri wetu, mbona anaongea tu maneno ya wasanii na sisi watu wa ball tuko hapa mtaani, watu wa rugby.
Lakini nakumbuka wiki ijayo, wiki iliyopita na wiki ijayo nitakuwa nikiongea juu ya sportsmen na sportswomen wetu.
Kwa hivyo pia unawapangia ka kitu.
Pia nawapangia. In fact, jana tulipata milioni 30
Yes.
kutoka kwa hiyo hazina ya michezo, usanii na ustawi wa kijamii, na pia hiyo tutawagawia sportsmen wetu, na pia tunafanya direct transfers.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pia wasichoke, wangojee tu kidogo, muda si muda.
Mhm.
Waziri, kuna wale ambao wanauliza lugha ya mama ni sawa pia ina timu ama lazima iwe ni Kiswahili ama Kizungu?
Hapana, lugha mama ni sawa pia, kwa sababu hizi ni sawa pia, kwa sababu hizi messages tunataka ziwafikie watu wote, wale ambao wanazungumza Kiswahili, wenye wanazungumza Kimombo, wale wanazungumza lugha zile zetu zingine zile nzuri nzuri sana, zote tunataka zote zifaidike, na watu wote wasikia kwamba wako katikati ya ni stakeholders wote tunawasaidia.
Aha.
Alafu pia swali lingine ambalo linajitokeza ni kwamba lazima katika usanii huu iwe ni uchoraji wa grafiti, iwe ni nyimbo, iwe ni mashairi, lazima ujumbe uwe ni kuhusu COVID-19 strictly.
Hapana, sio. Tutaangalia hata zile kazi zimefanywa tayari, hizo pia tutaziangalia.
Aha.
Lakini pia sio tunawasihi ya kwamba kwa sababu sasa tuko kwenye COVID-19, pia watusaidie kuspread hizi messages zetu za serikali. Ziwafikie watu wote,
Kwa hiyo si lazima iwe COVID-19 waziri.
sio lazima.
Oh.
Ah, yeah.
Lakini tungependa pia wachangie ni vita ambayo tuko nayo.
Aha.
Naam. Ni kweli.
Wacha tukuruhusu uende uingie kwenye mkutano, manake ndio haya unaendelea kutetea.
Asante sana, asante sana, nimefurahi sana. Tutapata wakati mwingine wa kuongea
Asante.
Inshallah. Asante waziri.
inshallah. Asante, asante.
Waziri wa michezo, turathi za kitaifa, masuala ya jamii, utamaduni, ndio huyo Mama Ambassador Amina Mohamed.